Sio mbingu ya shetani. Shetani anaga mbingu, anaga pepo. Anakudanganya, unadanganyika, anakuharibia maisha. Yaani shetani kukuharibia maisha maana yake anakurubuni, unaanza kutoa kafara wazazi upate utajiri hapa duniani. Mwisho wa siku anakutelekeza kama P Diddy alivyotelekezwa sasa hivi na shetani.
Nauma ile. Tumeona zile picha ambazo ameonekana akimpiga sana mke wake wa zamani.
Ndio nakwambia kwamba shetani atakupa hiyo nguvu, utafanya unachotaka na utajiamini, nobody can touch me. Lakini siku Mwenyezi Mungu atafungua hivi kila kitu, kila ushenzi wako utaonekana na utadhalilika, hautarudi tena kuwa pale juu ulipokuwa. Dunia nzima ilikuwa inampenda P Diddy, wanamuziki wote walikuwa wanampenda, hata wanamuziki Marekani walikuwa wanamuona huyu akinishika mkono lazima niwe juu. Hakuna mwanamuziki wote Marekani kashikwa mkono, hata ambao hawakuwa kwenye lebo yake. Akienda tu ni na album, P Diddy akisema kitu album inauzika. Mliona Burna Boy wa Nigeria mpaka kwenye tuzo za Grammy, kwa sababu ni nani tu? P Diddy. P Diddy akikoa tu kwenye wimbo wako
Diddy huyo
P Diddy huyo, ushaelewa kitu kinaenda. So nguvu hiyo alikuwa nayo, lakini leo toka hizo kashfa zimeanza, hii video clip ya iliyotolewa na CNA, mpaka mwenyewe amelia, ame apologize, lakini too late.
ameomba radhi.
Too late. Umeomba lazi, utasamehewa. Angalia comment kwenye hiyo siku anaomba radhi kwenye page yake hiyo hiyo ya Instagram. Comment zote nimezipitia mimi, hakuna yoyote. Yes, wengine wanamwambia ulisema kesi ni muongo, yako wapi? Yaani sasa hivi sasa yuko uchi, hana hata mavazi P Diddy, na shetani kamkimbia. Kwa sababu shetani liko kwa mwingine au kwa wengine linawarubuni tena. Huyu sasa limeshamwacha apambane na mashida yake, aende jela, na kwa maisha ambayo vitu vikiendelea kuibuka kama hivyo wanavyosema alihusika kwenye kifo cha Tupac, ikiibuka hilo likawa na ukweli, watu wa Tupac hawawezi kukubali kumuona P Diddy akiwa hai. Kwa hiyo kumuwinda kutaongezeka kama ambavyo alikuwa anawindwa siku zote, walipiza kisasi. Kwa hiyo pale pale umekosa upendo, umekosa amani, umekosa furaha ya maisha. Na utajiri wa kwanza wa mwanadamu hapa duniani ni upendo, amani na furaha. Vingine vyote vitakuja. P Diddy alipo kapoteza upendo, amani na furaha, yuko nothing. Kwa hiyo jela inamsubiri, bado kuwindwa mitaani kuna msubiri hivyo. Kwa hiyo shetani ni mlaghai.
Tuliona posti ya 50 Cent anasema Jay-Z naye amejificha baada ya kuona rafiki yake P Diddy anashutumiwa na kashfa kali.
Kwa issue ya P Diddy ilivyokuwa ni kubwa, kwa sababu hizo party zake hakuna msanii ambaye hajawahi kuhudhuria hizo party. Na hizo party ndio hata Dar es Salaam hapa zinafanyika. Ndio maana unaona kuna vijana wengi wanaenda kwenye hizi TV, kwenye maredio kuomba kazi, wanakuwa watangazaji. Baada ya miezi 6 mwaka, mnamshangaa mwenzenu kawa shoga. Shanaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna party zinafanyika humu baharini kwenye mahoteli makubwa. Na ndio maana unakumbuka zamani kuna wasauzi mashoga, chama cha mashoga kilikuja kikawa kwenye bonge la hoteli. Mkuu wa mkoa akaenda kuwakamata. Ndio party zinafanyika huko, pombe za expensive, gharama, yani maisha ya bei ya juu. Ushanaelewa vizuri? Ndio huko watu mashoga wanazalishwa, wasagaji ndio wanatumwa, na wewe nenda ukazalisha vijana wengine 10, wewe nenda kwenye shule yako kalawiti watoto, wewe nenda kafanye party kama hizo. Na ndio party kama hizo ndio hizo P Diddy kesi kubwa. Hata kwenye zile comment inasema kesi umempiga hivi, je, wakati umemlewesha madawa ya kulevya ulimfanyaje? Sababu party zile yeye alikuwa wasanii wadogo wadogo, hawajui pombe, miaka 18 ngapi kipindi hicho tu B2K, si wakina Usher Raymond ni wadogo, wasichana kama Kesi ni mdogo sana unajua kwake P Diddy. Sasa anakuwa kwenye hizo party, yeye alikuwa anawavutisha madawa kwenye matua yale, wanasafiri kwenye yale matua basi yenye vitanda mle ndani. Shanaelewa? Mle ni bata juu ya bata, kuna basi yale yana vitanda ndani, yanaitwa tour basi, wasanii ndio wanatumia kwenda kwenye show. Kwa hiyo ndani ni mitungi, madawa.
Anawalewesha, anawafanya anavyojua yeye na kundi lake. Sasa kama kundi lake hilo ndio wakina Jay-Z walikuwa miaka yote kabla hata hajaoana na Beyonce, ndio akaacha huo ujinga. Alikuwa ndio timu moja, yeah, Team Notorious, kina Shelemo, B2K, kina Omari, kina nani. Sasa kuna wangapi? Kwa sasa hivi kuna wasanii wamenyamaza lakini walishatendewa. So wamenyamaza kwa sababu gani? Wanaogopa huyu jamaa ana nguvu kubwa, ana gang kubwa ya wahuni. Kwa hiyo wananyamaza. Sasa hili la CNN limetoka, kwa hiyo nguvu inaendelea kufanya nini? Kama hawa wenye hoteli aliwahonga pesa
Sikia alionga milioni si mia ngapi?
ili wasitoe, kwa nini wamekuwa na nguvu ya kutoa? Kwa hiyo ni wakati wa Mwenyezi Mungu kushinda. Pesa yako ya shetani haina nguvu tena. Ndio maana wenye hoteli wakakataa kupokea hiyo pesa. Ushanielewa vizuri? So kuna sasa hivi wengi na wengi watajitokeza, wanamuziki wengi watasema mimi nilifanyiwa hivi, ni alinilewesha akanilawiti, fanya hivyo. So
Ile video imeonekana siku ambayo ilifanyika inaonekana 2016, lakini imekuja kutoka leo ni kwamba ilishazuiliwa. Wale wenye hoteli labda walishachukuaga hela, lakini sasa hivi wameitoa tena.
kwa hilo sijajua kama alichukuaga wakatoa, kwa sababu okay, hakunaga siri ya mtu mmoja.
Kweli.
Ishakuwa jambo la watu wawili, sio siri tena. Kwa mimi naweza nikawa na video clip yako nikakuletea hii hapo, ukanipa hela, nikakupa hiyo video clip, kumbe kuna nyingine nimeficha, nasubiri muda mwafaka. Kwa maana yake kama alitoa hela walikula, alafu na unakuta hiyo hoteli kwamba yule aliyekuwa anahusika na kile kitengo huenda sio mwajiriwa wa ile hoteli kwa sasa. Wanaohusika na hizo kamera si mwenye hoteli. Kuna hao watu wa kitengo cha CCTV kamera cha ulinzi matukio ya pale. So hao sasa huenda sio wafanyakazi wa pale, walichukua wakahifadhi. Unaelewa vizuri?
Uelewa.
Kwa hiyo anaenda pale kwenye hoteli, mbona mnafanya hivi na hivi? Anaambia hapa kuna new management. Na unajua mahoteli siku hizi waga yanakodiwa. Mimi naweza nikakodi hiyo Serena hoteli miaka 5, baada ya muda nikaacha, ukaja wewe ukaikodisha, ukaita jina jingine labda Kempinski, ukaita jina Kilimanjaro hivyo. Sasa huenda wakati huo hiyo hoteli ilikuwa na mpangaji mwingine. Ushanaelewa? So ni vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu akiamua tu kukuzalilisha wewe na shetani wako, anaweza kukuzalilisha, na ndio maana shetani analianzisha, Mwenyezi Mungu ndio anamalizia.
Unabaki una msaada kabisa.
Unabaki una msaada. P. Diddy pale ana msaada gani? Shetani limeshamkimbia sasa hivi, linaenda kwa wengine.
Ile jumba lake lile ndugu yangu.
Na ndio maana hata ukifa shetani hana habari na mzoga, anaenda kwa walio hai. Yeye anakuacha roho yako sasa ndio inakutana Mwenyezi Mungu, oya vipi? Mbona ulikuwa unanikana, ulikuwa unavunja amri 10 za Mungu, unazubaa shetani umuone, anakuambia mlango wako wa jehanamu huo hapo. Unaingia motoni, shetani alipo liko huko duniani inaendelea na wengine. So ni lazima watch your back. Kuna maisha baada ya kifo. Usirubuniwe na vitu vya dunia. Usijifanye wewe ni mbabe sana. Hata kwenye Bongo Flava tunaona watu bila sisi mtu fulani asikiki. Hawaelewi kama kumzima mwanamuziki unazima nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu we are gifted from God. Hiki kila siku huwa nawaambia. Wanajiona mimi kama na kipaji cha muziki, alafu nyinyi mnakaa tupige nyimbo zake. Nyimbo kama mwanangu na nidhamu ni ujumbe ule. Ni elimu kubwa kwenye shani mpaka leo inatumika.
Hadi sasa hivi natumika hivi.
Kuna watu wazima sasa hivi wanakwambia wakati nikiwa mdogo baba aliacha kunipiga fimbo, alikuwa anatuwekea hiyo tepo, angalia, sikiliza. Kwa hiyo ilitumika kama fimbo. Wazazi wakaacha kutumia fimbo kuchapa watoto, wakawa wanatumia ile nyimbo. Kishanaelewa vizuri. Wengi na wengi nakutana wananiambia hicho kitu walipokuwa vijana. So leo wewe unazima huo mziki, wakati ni sisi wasanii waigizaji ni mapreacher, ni wahubiri kupitia mziki, ni waburudishaji, na ndio maana mziki umeanzia mbinguni. Kuna malaika wanaimba kule wanamburudisha Mwenyezi Mungu na malaika wengine. Ndio Mwenyezi Mungu akashusha vipaji hapa duniani. Kuna waigizaji kupitia movie watu wanaelimika, kupitia movie watu wanafundishika. Shanaelewa vizuri. Nigeria movie zilikuwa na nguvu kwa sababu Nigeria ndio uchawi mkubwa. Ukienda Mbeya ndio wachungaji wengi wanatokea Mbeya, waimba injili wote wanatokea Mbeya. Kwa nini? Sababu Mbeya ndio ulikuwa mkoa wa wachawi.
Zamani
Zamani kuchuna ngozi ilikuwa Mbeya, Mbozi huko. Na ndio maana dini kila ukisikia Mwasongwa, sijui Mwamposa, sijui mwa nini, sijui mwanani, ni wapi? Waimbaji wote wa nyimbo za dini wanatokea wapi? Wachungaji wengi wanatokea wapi? Ni kwa sababu ulikuwa mkoa wa kishetani. Nigeria ilikuwa ni nchi ya kishetani. Ndio maana dini ikaenda pale kuwekeza makanisa, misikiti, kuiokoa ile jamii. Ndio wakasema ili kufundisha tuweke kwenye movie. Ndio zikaanza hizo movie sasa ziwafikie watu wengi, na ndio maana movie za Nigeria zikawa powerful Afrika nzima.
fikia watu wengi.
Ushanielewa vizuri? So kwa hiyo ni lazima kujua kwamba Mwenyezi Mungu katupa wasanii vipaji ili tumtumikie, tuburudishe, tuelimishe. So unavyoamua msanii fulani na fulani na fulani tu unachekea, tumemzima yule. Unajicheka wewe babu.
Hujui ulitenda.
Hujui ulitendalo. Siku na umeanguka ndio utakutana jambo anakwambia nilimpa kipaji yule. Ulitaka kumwimbisha show kwa hela ndogo, alafu mkaua harakati zangu nilizoziweka kwa yule mtu kuelimisha jamii, kuburudisha jamii. Unasemaje? Unabaki hivi mwisho wa siku jehanamu. Kwa hiyo wao wanafikiri wanafanya mazuri, wanajiona wao bila TV na radio kwamba sisi ndio sisi, lakini hizo TV utaiacha hapa, alafu ndio unaenda kukutana na moto wa jehanamu.
Bwana, tunashukuru sana kwa time yako. Umeongea sana ndugu yangu.
Mbarikiwe.
Okay, Mwenyezi Mungu akuweke mahali salama kabisa.
Siongei mimi, anaongea Roho Mtakatifu. Ndio maana naweza nikaongea kutwa nzima. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu atakwambia Bwana nimechoka. Kina tunaweza tukaongea mpaka kesho hapa.
Okay. Sawa. Bwana, tulikuwa na Dudu Baya, au sio bwana? Konki Master.